Watu watatu wakiwemo mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Simon Mbugua wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi kwa madai ya kumshambulia na kumnyanyasa aliyekuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Nairobi Timothy Muriuki.
Mbunge katika bunge la Afrika Mashariki Simon Mbugua alikamatwa hapa jijini Nairobi kwa madai ya kuhusika katika shambulio lililotokeza dhidi ya Timothy Muriuki alipojaribu kuwahutubia wanahabari kuhusu hali mbovu ya jiji Nairobi siku ya Jumatatu wiki jana. Watano hao hawakumpa fursa Timothy Muriuki ahutubu kwa madai kuwa alikuwa na nia kuharibu jina la gavana Mike Mbuvi Sonko. Simon Mbugua pamoja na wengine wawili Solomon Odhiambo na Steven Sangira walizuiwa katika kituo cha Central na kusemekana kuwa hawataachiliwa hadi pale watakapowaleta watuhumiwa waliomshambulia Muriuki. Japo washukiwa walidai kulilinda jina la Sonko, gavana huyo alijitokeza na kusema hawajui kamwe na kuwataka maafisa wa usalama kuwatia mbaroni.
Just appealing to the police, let them investigate this case. The goons were seen.
Aidha, polisi walitoa picha na kusema kuwa yeyote mwenye ujumbe kuwahusu atalipwa akijitokeza ili watano hao wakamatwe. Timothy Muriuki alijeruhiwa alipojaribu kupaza sauti yake mbele ya washukiwa hao kabla ya kuisoma taarifa yake kuhusu uongozi wa jiji la Nairobi. Kufikia sasa waliomshambulia Muriuki bado hawajakamatwa. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.